Yes, bana, kupitia ENEWS ya EastAfricaTV, Billnass anajibu tuhuma za kwamba sometimes anakatalia wasanii wa kiume kolabo na kwamba anakubalia zaidi wasanii wa kike kolabo. Ukihesabu kolabo zake na wasanii wa kike Tanzania sofa ana bado na Mwasiti, tayari ameshafanya kolabo na Dayna, hivi karibuni alikubali kuingia kwenye rekodi ya Rosary naizungumzia Marathon. Kama pia unakumbuka awali, ngoma ambayo ilimtambulisha vizuri Billnass ilikuwa ni Raha na sauti ya Nazizi kutoka Kenya ilisikika kwenye rekodi hiyo. Kwenye ENEWS ya EastAfricaTV, Billnass anajibu tuhuma hizi za kufanya kolabo na kujigijigi na hawa wasanii wa Bongo.
Hapana, sio kweli, kwa sababu kusema ukweli wa Mungu mi nifanya collab na wasanii wengi wa kike kasoro wachache, labda Vanessa, LJD ambao pia naheshimu na napenda kazi zao, na Ray C labda so far na wengineo, lakini wengi wa sasa hivi mtu kama Mimaz nimefanya naye, Nandy na wimbo naye ambao hujatoka, anafanya Dayna, nimefanya na Lina, ile ilikuwa Samaki remix. Anafanya na watu wengi. Vanessa tumewahi kufanya lakini ilikuwa ni tangazo kama sikosei. Kwa hiyo saa nyingine ni baraka kwa sababu hawa ni dada zangu. Alafu huwezi amini katika familia yetu sisi hakuna mtoto wa kike. Lakini nakuta na hiyo pia na collab nyingine na msanii mwingine wa kike mkubwa wa Afrika Mashariki. Kutoa na Aziz nishafanya naye, lakini yupo mwingine wa kike mkubwa Afrika Mashariki. Na kuna mwingine wa nje kabisa ya Tanzania, nje ya Afrika, na amefanya vizuri pia, ni wa kike. Kwa hiyo hiyo mara nyingine huwa inatokea kutokana na mahusiano mazuri ambayo mimi ninayo na watu wa jinsia zote, wanangu, wauni wenzangu, wazee sina jambo, lakini pia na dada zangu warembo, au sio? Japokuwa mara nyingi unaweza kuona ngoma zangu ukisikia labda chafupoza, ukisikia unaweza kuona da, lakini ni tofauti. Unaona hata kwenye nyimbo zao, nyimbo kama Komela ni wimbo wa mapenzi, lakini nimefiti vizuri tu tofauti. Wimbo wa Mwasiti ni wimbo wa mapenzi, nimefanya tofauti. Rosa alileta za kigun, tumefanya hiyo ya kigangster pia. Ni vyovyote niko flexible naweza kufanya, lakini ni mahusiano na maelewano mazuri tu, sio kwamba eti kuna kitu, hamna kitu kingine zaidi ya muziki.
Mashubwada wametupenyezea faili kutoka mjini Kinondoni, wamezungumza washikaji zako wa karibu wanasema kwamba unafanya kazi sana na watoto wa kike na asilimia 60 ya watoto wa kike ambao umefanya nao kazi design umecheza nao hapo kati.
Bwana, mimi sio kweli. Alafu tena mimi nitakuwa naonekana mzembe kweli kwa sababu naishiaga studio tu na hivyo bana, vipi ngoma, tuna interview, zinaishiaga hivyo rafiki yangu. Da, sijatishaga kabisa, sisi sina zali.
Je, watu wana taarifa zako lakini?
Taarifa zangu watu wanaweza kuwa nazo lakini sio za kweli. Unajua kila mtu anaweza kusema hivi, anaweza kusema vile, lakini nashukuru Mungu support ambao unapata, kwa sababu pia wao wananisaidia kupata fan base nyingine, umeona, kwa sababu kupitia mimi naweza kupata fan base kupitia nyimbo kama ya Mwasiti, naweza kupata fan base nyingine, tunabadilishana hivyo hivyo, na mimi nawapa wanangu wa chafupozi wale wanangu watagi ubavu ya na wanakuwa wanapenda. Kwa hiyo inasaidia chemistry namna hiyo, lakini pia hata maninja nafanana, nimepiga na Country kuna Matata, piga na FA, piga na TD, na bado kuna watu wengine Duboy naye chorus ilikuwa nzuri. Inatokea hivyo. Na kuna project zingine na project na Jinako na project na Ben Pol, hizo hazijatoka bado, na wasanii wengine wengi wa kiume. Kwa hiyo huwa nafanya, sema imetokea tu bahati na bahati ya kushirikishwa na warembo dada zangu. Yeah.
Waka na rupia nikisha waka madem na kanya pia tena
Miwaka, miwaka, miwaka.
Menga. What's up? Touch, touch, touch.
By the way, hamnishtusi mkiwaka. By the way, hamnishtusi mkibwata. By the way, hamnishtusi mkinata. By the way, hamnishtusi mkirap.